Huenda kuna watu ile la mwanzoni walikuwa hawajasikia bwana. Mimi bado nipo pale pale. Kwa nini Diamond aibe melody yako? Naomba niimbie mara ya mwisho kile kipande ambacho kimetoka kwenye nyimbo yako ya Njiwa. Alafu wao Tanzania wataenda kulinganisha wenyewe kwamba nani kaanza ama na nani ambaye amemkopi mwenzake. Wimbo wako upi wa Njiwa ama wimbo wako unaitwaje ambapo Diamond huenda ndo katoa umo. Tusifiche.
Yeah, niimbe hicho kipande.
Hiki kipande.
Wangu njiwa, rudi usipeleke salamu, aliyekuwa wangu sasa amebebwa na wenzangu, ila wangu njiwa, rudi usipeleke salamu wewe, aliyekuwa wangu sasa amebebwa na wengine.
Siku ya leo nazungumza na miongoni mwa wasanii ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava. Mziki ambao hivi kwa sasa umeteki airtime kubwa sana. Mwamba anaitwa Samba Melody. Mshikaji fulani ambaye ana malalamiko kuhusiana na nyimbo yake. Inasemekana kwamba Diamond Platnumz ameiba wimbo wake. Tunafahamu siku kadhaa nyuma Diamond ameweza kutoa nyimbo ambayo inafahamika kwa jina la Njiwa. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wanapenda mziki mzuri, wewe ni miongoni mwa watu ambao wanamfuatilia Diamond, kwa hakika na itakuwa tayari umeshauona wimbo huo. Mwanangu ana nyimbo yake huyu. Anasema kwamba melody ambazo unaziona kwenye wimbo wa Diamond A to dash, kwa maana kwamba A to Z zilikuwa ni melody zake. Ilikuwaje? Na kwenda kuzungumza naye mzee, inakuwaje?
Oh, kama kawa.
Mambo yanaenda.
Safi kabisa.
Bwana, kwa wale ambao wanakutazama muda huu hawajawahi kukuona, wafahamu unamwangalia nani?
Hapo namwangalia Samba Melody, msanii wa kizazi kipya. Yeah.
Samba Melody.
Yeah.
Unatokea wapi?
Mimi natokea Mbeya lakini for now niko Dar es Salaam kwa ajili ya issue za kimuziki. Yeah.
Mbeya kabila gani? Mbeya kuna makabila mengi.
Mbeya mimi Msafwa pale.
Msafwa.
Yeah, ukitoa Uyole pale mimi ni Msafwa. Yeah.
Bwana mwanangu Mr. UK ndugu yako huyu. Tushawahi kufanya mahojiano kipindi fulani ukaniambia mimi ni Msafwa. Bahati nzuri au bahati mbaya wewe ni mweupe, mwenzako ni mweusi. Sifa ya Wasafwa ni ipi? Nimesikia maneno mengi mara baada ya kuweza kufanya mahojiano na Mr. UK.
Yeah.
Ameniambia Wasafwa na tabia hii, lakini zile comment ambazo nimezikutana nazo nikasema ikitokea nikakutana na Msafwa mwingine nitamuuliza vipi ambavyo unafahamu sifa za kabila za Wasafwa?
Of course kuna baadhi ya sifa nyingi ambazo sisi tunakuwa portrayed, watu wanatuambia tuko hivyo. Lakini ukiangalia kuna baadhi ya sifa kweli zipo, kama asili pia tulikuwa tunavifanya kama culture. Kuna baadhi ya sifa zingine ni mtu tu anaamua kuasati kwa sababu zilikuwa zamani lakini sasa hivi zimeisha. Of course mtu for the first time anapokuja kukuambia kwamba anapokuona kama wewe Msafwa, kuna baadhi ya traits ambazo yeye anakuwa anaziona kwa mara ya kwanza. Kwa sababu si Wasafwa tunaambiwa ni watu ambao kwanza hatupendi kuchangamana na watu.
Unajitenga.
Tunajitenga, mgeni akija sisi tunakimbilia milimani. Ndio maana ukiangalia jamii zetu sana ni watu ambao tumejikita kukaa sehemu za milimani milimani. Yo, pia sifa ya pili tunaambiwa Wasafwa sisi ni wachapakazi kwanza. Wachapakazi kwa sababu ni baadhi ya makabila machache ambayo Tanzania yanalisha Tanzania tuseme. Kwa sababu sisi ni wakulima wakubwa sana.
Mazao gani?
Mazao mengi, viazi, mahindi na mazao mengine. Lakini sifa ya tatu nadhani ambayo ni kubwa ambayo ni mbaya pia, tunachukulia Wasafwa kama ni watu ambao ni wachafu.
Mwachukulia Wasafwa au inasemekana Wasafwa ni wachafu au kiuhalisia ni wachafu?
Kwenye uhalisia sio wachafu. Kama ilikuwa ni zamani, lakini kwa sasa hivi hamna kitu kama hicho. Tunachukulia Wasafwa kama ni watu ambao ni wachafu. Alafu sifa nyingine nadhani tunachukulia kama sisi ni watu ambao ni washamba. Yeah, tuko exposed kwenye vitu vingi. Ndio maana mtu anapokuja mgeni, wewe unapokimbia mtu anakuambia yule mshamba bado haelewi baadhi ya vitu. Kwa hiyo iko hivyo na inakuwa portrayed hivyo na watu wanadhani ndio traits ambazo sisi tuko nazo.
Ukisikia mtu anakuambia Wasafwa ni wachafu inakukata ama still una enjoy kusikia hivyo?
Haiwezi kanikata kwa sababu mimi naamini kwamba kila mmoja ana uhuru wa kutoa wazo lake kwenye kitu ambacho yeye anakiamini au kwenye kitu ambacho yeye anakiona. Kwa kama mimi sio mchafu, vipi nichukie wanaposema wewe Wasafwa ni wachafu? Kama mimi sio mchafu, haiwezi ikaniasiri au ikaniumiza. Kwa mimi naisikia safi kabisa.
Labda naweza nikawa ni mgeni kwenye tasnia kuhusiana na kabila la Wasafwa. Kuna msanii wote wa music unamfahamu kabila ni anatoka kwenye kabila lenu? Kabila la Wasafwa.
Bahati mbaya niseme kwamba imekuwa ni tabia ambayo ya mwendelezo, watu ambao wanatokea kwenye kabila la Wasafwa sio watu ambao wanajiexpose sana mbele ya watu. Kutokana
Wanaogopa kuonekana ni wachafu.
na hizo sifa ambazo zipo. Lakini naamini sisi ni watu ambao tuko na wasanii wengi ambao ni wasili, ambao wao sasa wamekuwa exposed sana mbele kuweza kuelezea the way kabila letu livyo, the way mziki wa Mbeya ulivyo. Yo, kuna wasanii ambao ni wa asili.
Ambao wanafanya vizuri by the way, ambao wanafanya vizuri by the way, kwa sababu wengi wao nadhani wanachukua tuzo, wanafanya recognition za kimataifa pia, wana perform katika majukwaa ambayo ni makubwa, ambao naweza nikakutajia mfano wake. Kuna hawa wanaitwa Mweduka, Mweduka Bendi, kuna Awilo Masoksi, Awilo Kidume cha Mbeya. Ni watu ambao wanafanya poa sana kwa nyanda za juu kusini na sehemu zingine. Yeah.
Tuzungumzie game yako sasa, game ya muziki. Umeingia kwenye kiwanda ambacho kina fitna nyingi, kiwanda ambacho kina uchawi mwingi, nadhani nikasema hivyo. Kila kukicha inasemekana kwamba huyu kamloga huyu, kamloga yule. Tumejipangaje tutatoboa mzee wangu?
Kikubwa ambacho mimi nakiamini mimi, muziki wangu ambao mimi naufanya lazima uende sawa na kile kitu ambacho Mungu alikiimport kwangu. Kwa sababu mimi naamini kwamba hii kipaji sio kitu ambacho labda nimekitoa sehemu fulani au sijaforce kufanya kitu fulani. Mimi nachukulia hiki kipaji kama ni mwito, ni calling. Kwa hiyo kwenye kila kitu ambacho mimi nakifanya lazima nimtangulize Mungu mbele. Siwezi nikajiweka mimi wala nguvu za giza sijui na nini. Nikiona pana nguvu za giza siwezi nikasogea hapo mahali. Yaani ni mara mia bora niache mziki kuliko kufanya mziki ambao unaenda na nguvu za nini? Za giza. And that's why kila kitu ambacho mimi nakifanya huwa namwamini Mungu kwanza, kwa sababu yeye ndo amenifungulia njia kutoka Mbeya kuja hapa kufanya mziki, kupata baadhi ya connection, kwa sababu muda mwingi nilikuwa najaribu kufanya kwamba hii kitu ambacho nakifanya kisijitenge sana na Mungu. Ndio maana napofanya mimi mziki lazima ujue kwamba Mungu yupo katikati.
Wewe mwanangu, wewe kwenye uchawi uamini.
Asiamini hata kidogo, siamini.
Tutatoboa kweli?
Tusipotoboa, lakini tukitoboa kwa ajili ya uchawi nadhani haiwezi ikawa furaha kwangu, lakini nikitoboa kupitia njia ya Mungu of course inaweza kawa ni kitu ambacho ni kikubwa sana kwangu, kwa sababu mimi nitaamini kwamba kweli Mungu yupo anatenda, kwa sababu siku zote za utendaji, kipindi ambacho nahangaikia muziki wangu nilikuwa namtanguliza Mungu na Mungu amenisaidia. Yeah.
Sawa, binafsi nafahamu vile ambavyo akaunti yako ya YouTube ipo. Tuwajuze wale ambao hawajui. Tuna nyimbo ngapi mpaka muda huu?
YouTube pale ukitembelea tuna nyimbo kama nne. Tuna nyimbo kama nne, yeah.
Ambazo ni zipi?
Nyimbo ya kwanza nadhani kuna Ola ambayo imetoka 2022, kuna Energy ambayo imetoka 2023, kuna Unaweza ambayo imetoka 2024, kuna Njio ambayo imetoka 2025.
Maana yake kila mwaka unaachia ngoma moja.
Kila mwaka nilikuwa nimejipa hiyo space ya kuachia ngoma moja moja. Yeah.
Mapokezi yapoje kwenye hizi nne ambazo umezitoa?
The good thing ni kwamba watu bwana wamenipokea vizuri sana. Kwenye kila ngoma ambayo nilikuwa natoa nilikuwa napata comments ambazo ni nzuri. Kwa sababu mimi mwenyewe kabla ya kutoa mziki nilikuwa najiassess, lazima niwape wale walaji wa mziki kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo nilikuwa najiassess mimi mwenyewe, nakaa chini naandaa mashairi ambayo ni mazuri na washirikisha watu ambao wana utashi kwenye mziki, wadau wa mziki, kwamba naenda kutoa hiki kitu. Kama kinakuwa hakijakidhi mahitaji, of course tulikuwa tunakiweka store, lakini kama kilikuwa kinakidhi mahitaji tulikuwa tunakiachia. Ndio maana ukiangalia kwenye ngoma zote ambazo zimetoka ni ngoma ambazo kweli zimesimama, assessment yake imekuwa ni kubwa sana na watu walizipokea vizuri kwa kweli. Yeah.
Ukizungumzia Mbeya unazungumzia wasanii kama kina Rayvanny, mmoja kati ya watu ambao wanaipeperusha bendera vizuri kweli kweli. Ni mtu ambaye anatoka kwenye mkoa wenu, though kwamba kabila lenu tofauti. Kuna minsi yote ambayo umeshajaribu walau bwana mzee wangu unajaribu kunivusha, maana nikitazama YouTube yako pale 80% kama sio 90 ni solo artist umesimama mwenyewe, no collaboration.
Yeah. Of course hizo zipo. Kama msanii ambao unaitafuta lazima utafute mashavu kutoka kwa watu ambao tayari washaenda. Of course kikubwa sana so collaboration, pia wanaweza wakakupa experience na vitu ambavyo wao wamevipitia kwenye game, au ni vitu gani ambavyo mimi sina wao wanavyo ambavyo naweza nika exploit kutoka kwao. Kwa hiyo mimi naamini kwamba before nishawahi kufanya hivyo vitu, lakini sasa kwa sababu wewe ni mtu mdogo, msanii mdogo, kwa hiyo unapoenda kumapproach mtu usitegemee ile result ya moja kwa moja. Kuna kukataliwa, kuna kutokuona kile kitu ambacho mtu unakifanya. Kwa hiyo tushafanya, nadhani sio kwa Rayvanny tu, kwa watu wengi ambao wanatoka Mbeya. Tushai kufanya mawasiliano, lakini mwisho wa siku hatukufikia sehemu ambayo ni nzuri. Japokuwa walikuwa na appreciate sana kwenye kile kitu ambacho nilikuwa nakifanya way back, yeah.
Maana yake mlishawahi kukutana ama na appreciate mawasiliano yalikuwaje kati yenu?
No, ni kama DMs tu, ni kama DMs kwa sababu kuna wasanii wengi ambao nisha kufanya nao mawasiliano ambao wanatoka Mbeya, mtu kama Baddest pia. Yeah, nifanya naye mawasiliano. Kuna producers kama kina Pablo, yeah, kina Pablo, kina Stukizi nisha kufanya mawasiliano nao, lakini hatukufikia kwenye ile lengo ambalo mimi nilikuwa nataka tufikie. Of course sikulaumu kwa sababu nilikuwa naamini kwamba time yangu bado na time yangu bado inakuja. Kwa hiyo nikawa mtulivu, sikuvunja uhusiano wote kwa sababu ya kuto kutimiza kile kitu ambacho sisi tulikuwa mimi nilikuwa nakilenga kwa kipindi kile. Kwa hiyo nilikuwa naamini kwamba kuna time itakuja tutakuwa katika level ambayo itakuwa ni rahisi kufanya nini, kucontact, kuwasiliana na kufanya vitu ambavyo mwisho wa siku vinaweza ikaendeleza muziki wangu na game ya Bongo Flava kwa ujumla.
Zungumzie Njiwa, nyimbo ya mwisho kutoa kwenye YouTube channel yako, ni nyimbo ambayo binafsi nimesikiliza na nimeielewa. Naweza nikasema hivyo. Kuna melody ambazo mathalani mtu akatega akili na kichwa kizuri kabisa kwenye kusikiliza zinaendana na huu wimbo mpya wa Diamond ambao ni Msumari.
Yeah.
Kuna minsi yote ambayo ulishawahi kucontact naye kwamba ulishamtumia bwana bro na nyimbo labda hivi na hivi, ama anajaribu kuwaza kwamba ilikuwaje mpaka melody zikaweza kuwa sawa?
Sijawahi kucontact na Diamond, lakini ni mtu ambaye nimefanya nadhani interview kwenye chombo chake cha habari Wasafi FM. Yeah. Nimefanya interview na nyimbo yangu nadhani nilikuwa nimeilaunch pale, nilikuwa nimeifungulia pale Wasafi. Of course kuna mwingiliano wa melodies kati ya nyimbo yangu ya Njiwa ambayo nimeitoa ambayo ina mwezi mmoja na nyimbo ya Diamond ambayo imetoka nadhani ina siku mbili tatu fulani hivi. Kuna mwingiliano wa melody mpaka maneno. So sijajua shida imekuwa ipi, sijajua shida imekuwa ipi, lakini kuna mwingiliano wa karibu kabisa maneno, melodies na vitu vingine kama hivyo. Ila sijajua kwamba shida ilitokea wapi, kwamba yeye labda alitangulia kusikiliza kile kitu ambacho mimi nilikuwa nimekiandaa mara ya kwanza ambao ndo Njiwa, nyimbo yangu, au kuna mwingiliano wote wa kiuandishi na melodies. Yeah.
Mathalani ikitokea mtu akaja akasema kwamba mkubwa amechemka pale, ile inafika tu anafanya mambo kama haya. Tafsiri yake nini? Umewaza kitu, umetengeneza kitu, mwisho wa siku unaona mtu kama Diamond analala mule ambapo wewe umefikiria. Maana yake nini?
Of course mimi niwe mwazi kwamba unapofanya kazi ya sanaa yoyote kuna kuishiwa maarifa, kuna creativity ambayo unaweza ukawa umependa kutoka kwa mtu mwingine. So sisi hatufanyi kitu ambacho ni kipya kwenye game ya Bongo Flava. Yaani maneno yote ambayo tunatumia ni yale yale, melodies ambazo tunatumia ni zile zile, ni vitu vichache sana ambavyo tunafanya nini, tunabadilisha kwenye game yetu ya Bongo Flava. Kwa hiyo inaweza ikawa hivyo kwamba labda alichukua maneno yangu na melodies ambazo zimetoka kwenye nyimbo yangu ya Njiwa. Of course ni normal kwangu mimi, ni normal kabisa. Sinaona, kwa sababu naelewa kwamba game ya Bongo Flava unaweza kupenda kitu kutoka kwa mtu fulani. So usipo mtaarifu inakuwa ni kitu ambacho umemfanya kama ni piracy sasa. Lakini ukimtaarifu mtu mkaelewana, mwisho wa siku inakuwa ni kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo hiyo kutokea hivyo kwa Diamond kutoa nyimbo ambayo inaendana na baadhi ya mistari na melodies ya nyimbo yangu, of course sio kitu ambacho mimi nimekifurahia, kwa sababu for the first time mtu akianza kutukompea kwenye uzana hata huyu dogo anazingua. Haiwezi kawa hivi kwa sababu Diamond tayari ashakuwa ni mtu ambaye ana mileage ambayo ni kubwa sana. Kwa hiyo mwisho wa siku zigo la lawama lote nitatupiwa mimi, kwa hiyo siwezi nikalalamika. Kwa hiyo kitu ambacho kimefanyika, of course mimi nakiacha kiende hivyo.
Kuna namna yote ambayo tunaweza kulalamika labda kwenda BASATA kushtaki na mambo kama hayo,
Kwa sasa hivi nisikudanganye, no, haiwezi kawa hivyo. Haiwezi kawa hivyo kwa sababu tunaamini kwamba kuna udogo sisi tunao, lazima tukubali kwenye hii level ambayo sisi tuko nayo.
kuibiwa.
Hiyo noma inatokea. Kuibiwa noma inatokea. Na mmoja wa watu ambao nadhani itakuwa sio mara ya kwanza mimi mistari yangu kufanana na nyimbo za watu ambao ni washaenda. Nadhani mimi. Kwa sababu kuna nyimbo fulani nadhani ilikuwa nimetoa mwaka nilikuwa sijaitoa bado. Ila kwenye kipindi hicho mimi nilikuwa naitafuta, namrushia labda mtu huyu fulani ambaye ni mwandishi nani, bwana sikiliza kitu ambacho nimekiandika. Lakini uwezo kuamini ile nyimbo nikuta mistari iko kwenye nyimbo ya nani? Ya Nandy. Yeah. Kuna album kama sikosei ni EP moja ya Nandy hivi, kuna nyimbo fulani sijui inahitaji ile nyimbo. Kuna mistari yangu ya mwanzoni kabisa yote kama ilivyo ilikuwa imekaa pale. Melodies na mistari kama ilivyo. Yeah, sikulalamika sana. Nayo sikulalamika kwa sababu sikuwa na point yote ya kuanzia kulalamika, kwa sababu nikaona kawaida sasa utafanyaje kwa sababu uko chini. Lakini kilichokuwa kinanipa nguvu ni kwamba kile kitu ambacho huwa mimi mara nyingi nakifanya kina nguvu, watu wana appreciate na wanapenda the way nafanya. Kwa hiyo sikutaka kulalamika wala kufanya nini. Yeah.
Kwenye hili tuseme kwamba Diamond ameishiwa maarifa, mkubwa amechemka. Naiba melody kwa mtu ambaye hata jamii bado haijamfahamu kihivyo.
No, siwezi nikazungumza hivi kwamba ameishiwa maarifa. Naamini kwamba ni Diamond ni mtu mkubwa ambaye anafanya vitu kwa ukubwa.
Kwa hiyo ni kimwataki hapa kwamba labda huyu jamaa ameishiwa maarifa, of course nitakuwa namkosea heshima yeye pia na crew yake na ile legacy ambayo yeye ameitengeneza kwenye game ya Bongo Flava. Kwa hiyo kwenye hiki ambacho kimetokea, of course lazima tukiache kipite kama kilivyo, ila tusimwataki ile mtu personal. Kwa sababu naamini yeye ni mtu ambaye naye ashafanya vitu vingi ambavyo ni vikubwa. Yeah.
Hata kama umeibiwa lakini kama umelizika fulani hivi.
No, so kulizika.
Unajua ingekuwa sehemu zingine mwanangu una hela sasa hivi. Mamilioni ya hela unampiga mtu faini.
Labda mimi nikwambie kitu kimoja kwamba sisi tangu tuanze hatuamini kwenye ubaya. Sisi tunaamini kwamba mziki wetu ambao ni mzuri ambao tunautengeneza unaweza kutusogeza kwenye crew ya watu. Ila sio kuamini kwenye kugombana na mtu ili uweze kupata mileage ambayo ni kubwa. Kwa hiyo kwenye hiki ambacho kimejitokeza, mimi naweza nikasema kwamba kuna mwingiliano, kuna pia kuna kuchukuliana vitu. Unaona? Kwa hiyo kwenye hiki kitu ambacho kimetokea, mimi kwa sasa hivi of course niwe mwazi, niwe mkweli kabisa na kiacha kama kilivyo, kwa sababu mimi naamini kwamba nina stock kubwa ya nyimbo na stock ya maarifa ambayo ni mengi sana, ambayo mwisho wa siku naweza nika create vitu ambavyo ni vikubwa ambavyo vikaweza kunisogeza mimi mbele ya watu na wakaelewa kwamba kitu gani ambacho nakifanya. Yeah.
Kuna mtu huenda bado hajapata nafasi ya kusikiliza wimbo wako, wimbo wako wa Njiwa, na wala hajapata nafasi kusikiliza wimbo wa Diamond ambao ni Msumari. Melody ipi ambayo tunazungumzia hapa? Walau tuanze na nyimbo yako, vile ambavyo ulikuwa umeimba mwezi mmoja nyuma, ukarekodi nyimbo na kuweza kuitupia kwenye mitandao yako ya kijamii.
Yeah. Nyimbo yangu nadhani ni mwanzoni pale kabisa, nyimbo inapofungua. Nyimbo inaimba wangu njiwa, rudi usipeleke salamu, aliyekuwa wangu sasa hivi amebebwa na wenzangu. Hapo nadhani hapo.
Huo wako wewe ambao unaitwa Njiwa sasa.
Huo wangu mimi. Naitwa Njiwa ya.
Ehe. Alafu Diamond kwenye Msumari yeye kaimbaje?
Niwe mwazi, melody zake sijazishika kichwani the way anafanya nini, lakini ni melodies ni zile zile, maneno ni yale yale. Yeah, yani unaona nilivyoimba hivyo. Kwa sababu mimi kwenye uhalisia siwezi nikachukua kitu cha mtu tena nikianze kufanya nini. Nadhani itakuwa ni swala ya tunaingilia biashara mtu.
Tunaingia biashara ya mtu.
Nadhani itakuwa jambo la heri mtu afananishe nyimbo yangu na nyimbo ya Diamond, mwisho wa siku anaweza kapata kitu kwamba kweli kitu ambacho nakiongea sio kwamba ni kitu cha kubuni, ni kitu ambacho ni cha kweli kipo.
Mimi najaribu kujiuliza mwenyewe, labda kwenye uongozi wako kuna mtu ambaye na interact na kina Diamond, labda kuna mtu amemtumia wimbo, labda pale ambapo siku ambayo umeenda kulaunch nyimbo yako, kuna means yote alikuwa ameifanya hivi. Tufikirieje hapa? Kwa nini Diamond amechukua vitu kama vilivyo?
Of course uweze kujua kwa sababu sasa hivi hiki ni kizazi ambacho tumewekeza sana kwenye mitandao. Kwa hiyo unaweza kutoa kitu chako mtu anaweza kukifikia kwa muda ambao ni mchache sana. Kwa hiyo huenda labda yeye aliona, kama nilivyokuambia mara ya kwanza kwamba mimi for the first time nyimbo yangu nimeenda kuilaunch Wasafi FM. So uweze ukajua kwamba kilitokea kitu gani, na the good thing ni kwamba nimeenda kufanya interview pale, ni mtu ambaye nilipokelewa vizuri, nilifanya kitu ambacho ni kizuri na watu na department ya pale of course ikawa ime appreciate kwenye kile kitu ambacho nimekitoa kwenye ile nyimbo ya Njiwa. Of course siwezi nikajua kwamba yeye labda ameipateje au amefikia vipi au hajaifikia, ila kwenye uhalisia ni hivyo kwamba melodies ambazo ziko kwenye nyimbo yangu na baadhi ya maneno of course vinaendana na nyimbo ya Diamond mpya Msumali.
Umeenda kufanya interview, ukalaunch nyimbo, baada ya mwezi mmoja mkubwa anatoa melody kama yako.
Yeah. Kawaida, kawaida, normal, very normal. Very normal, very normal. Kawaida sana.
2026 ndo 2025 ndo imaliza hii. 26 tunakujaje? Kuna vitu ambavyo tumevipanga tuje navyo ama tafsiri yake nini?
The good thing ni kwamba Mungu ni mwema. Mwezi wa 10 nadhani kuna jambo kubwa ambalo linafanyika katika career yangu ya muziki tangu nianze. For the first time nadhani tutakuwa tuna launch EP yetu ya kwanza kabisa tangu nianze muziki. EP ambayo itafanyika hapa hapa jijini Dar es Salaam. Of course mashavu ni mengi, EP imebeba nyimbo ambazo ni kubwa. Vitu ni vingi, wasimamizi pia wamekuwa wengi. Of course ni kitu ambacho kitakuwa kikubwa kwa sababu EP na nyimbo kama 7. Humo ndani kuna mashavu, kuna producer mbalimbali ambao wamehusika. Nyimbo zimefanyiwa assessment ambayo ni kubwa. Kwa hiyo muziki ambao nitaupeleka kwa wasikilizaji wangu of course sio kitu ambacho kitakuwa ni kidogo tena, kwa sababu tumekaa tumeassess, tumeangalia stock ya nyimbo ambazo tuko nazo, tumechagua zile best na kuweza kuwapa watu. Kwa hiyo 2025 naamini tunaifunga vizuri kabisa. Yeah.
Mimi nasema tusubiri huo muda. La mwisho la kumalizia. Samba Melody mpaka alipofikia hapa, Msafa kutoka Mbeya. Nani ambaye anatakiwa apewe maua kwa huyu ambaye Samba tunamuona muda huu?
Mmoja wa watu ambao of course wanatakiwa wapewe maua, Nadhani siwezi nikammention mmoja kwa sababu mimi nadhani safari yangu ya muziki ni mtu ambaye nimeanza nikiwa down sana. Kama unavyoelewa sisi ambao tunatoka kwenye familia ambazo za chini sana, tunapoanza ni watu ambao tunakuwa tunadharauliwa sana. Kwa hiyo way back pia tangu ninapoanza muziki kuna baadhi ya watu walikuwa wananipa nguvu kwamba kwenye kitu ambacho nakifanya of course unaweza ukasogea mbele, unaweza ukafanya nini. Na mpaka nilipofikia na mpaka tunavyoongea mimi na wewe hivi, lazima nimshukuru kwanza mkurugenzi wangu ambaye mwisho wa siku ndo anayesimamia, ambaye anaitwa Pascal Mlelo PM. Kwa sababu ni for the first time nadhani mtu ambaye amenitoa Mbeya kuja Dar es Salaam. Ya aligundua kipaji changu kwamba bwana, kwenye kitu ambacho unakifanya of course unaweza kaendeleza project yangu, na mimi nikaona project yake nikaona ni kubwa, of course nikaona tufanye. Yeah, no mpaka sasa hivi nadhani kazi yetu ya kwanza ilikuwa ni Njiwa, ambao of course imeonyesha matokeo ambayo ni mazuri, imetuintroduce kwa watu vizuri. Na the second project nadhani ndio ipi ambayo sisi tunakuja nayo ambao tunazindua mwezi wa 10. Kwa hiyo kila kitu kiko vizuri, namshukuru sana kwa hicho ambacho amekifanya, kwa sababu sio kawaida kwa msanii ambaye ni normal tu uchangie kitu chochote afu ukapata management ambayo inakujali kwenye kila hali. Of course niko wapi kwa hapa kwa sababu napata kile kitu ambacho nilikuwa na feel nipate. Na mshukuru mkurugenzi wangu kwa sababu naamini lebo au hii crew haijanibadilisha mimi kutaka wao wanavyotaka. Nimezidi kubaki kwenye uhalisia wangu, nimebaki kufanya vitu vyangu kwa kutimiza majukumu ya crew inavyotaka. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa kunipa aina hii ya watu, kwa sababu naamini kwamba wamekuwa msaada kwangu na mpaka sasa hivi nimekuwa visible kwa kiasi kikubwa na watu wananifuatilia. Yeah.
Lolote la mwisho la kumalizia?
Kikubwa nadhani watu waendelee kunisupport, waendelee kunishika mkono kwenye hiki kitu ambacho nakifanya. Of course kikubwa kwenye EP ambayo inakuja mwezi wa 10. Of course nadhani kuna surprise kubwa ambazo zinakuja. Naamini sitawafelisha kabisa, na wataiona ile ladha kamili ya mziki na uhalisia wa mziki ulivyo. Kwa hiyo nashukuru sana na waendelee kunifuatilia kwenye social platform zangu na digital platform zangu kama Samba Melody, wazidi kuniunga mkono. Of course naamini na kitu kikubwa cha kuadi kwenye mziki wetu wa Bongo Flava. Yeah.
Huenda kuna watu ile la mwanzoni walikuwa hawajasikia bwana. Mimi bado nipo pale pale. Kwa nini Diamond aibe melody yako? Naomba niimbie mara ya mwisho kile kipande ambacho kimetoka kwenye nyimbo yako ya Njiwa. Alafu wao Tanzania wataenda kulinganisha wenyewe kwamba nani kaanza ama na nani ambaye amemkopi mwenzake. Wimbo wako upi wa Njiwa ama wimbo wako unaitwaje ambapo Diamond huenda ndo katoa umo. Tusifiche.
Yeah, niimbe hicho kipande.
Hiki kipande.
Wangu njiwa, rudi usipeleke salamu, aliyekuwa wangu sasa amebebwa na wenzangu, ila wangu njiwa, rudi usipeleke salamu wewe, aliyekuwa wangu sasa amebebwa na wengine. Yeah.
Bwana. Bana, ni mwanangu huyu anaitwa Samba Melody, mmoja kati ya wasanii wa muziki. Wasanii ambao wanahitaji support yako kubwa. Kama ni miongoni mwa watu ambao wanapenda muziki mzuri, nenda kamfuatilie kunako mitandao ya kijamii kwa jina la Samba Melody, kunako digital platform zote ambazo zinamiliki muziki. Msearch Samba Melody utakuja kukuta jina lake. Kubwa zaidi kuhusiana na wimbo ambao unaitwa Msumari, is it?
Yeah.
Nyimbo inaitwa Msumari ni nyimbo ya Diamond, alafu yeye mwanangu ana nyimbo ilikuwa inaitwa Njiwa. Nenda ufuatilie wimbo wa Samba Melody, upo kwenye YouTube channel yake, unaitwa hiyo, inaitwa hivyo hivyo Samba Melody. Kuna nyimbo ipo juu kabisa pale, imetolewa mwezi mmoja uliopita, inaitwa Njiwa. Alafu nenda kasikilize wimbo wa Diamond Platnumz ambao umetoka siku mbili tatu zilizopita, unaitwa Msumari. Alafu utakuja kucomment kwa chini hapo, nani ambaye amefanya hujuma kwa kumibia mwenzake. Mimi nikwambie kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Thanks for watching. Bye.